Shika kukamata nyayo zako, atapigwa wewe ukiwa hapa hapa kule kule.
Anyone that is will be hit as you hear wherever he is.
Sema ayaya. Giza linawakilisha matatizo, nuru inawakilisha ushindi.
Darkness, it represents problems. Light represents victory.
Giza linawakilisha kushindwa, nuru inawakilisha ushindi.
Darkness represents failure. Light represents victory.
Giza linawakilisha magonjwa, nuru inawakilisha afya.
Darkness represents sickness. Light represents health.
Ndio maana kukiwa na nuru, kila mtu ana raha.
That is why when we have light, everyone is joyful.
Giza likiingia, watu wanakosa raha.
When darkness comes, people are sad.
Mungu akasema na iwe, wote sema na iwe nuru.
God said, let there be light.
Hii maana yake matokeo ya nuru yamesababishwa na giza.
This means the results of the light has caused by the darkness.
Mungu asingesema iwe nuru kama kusingekuwa na giza.
If God did not say let there be light, if there was not darkness, God would not have said let there be light if there was no darkness.
Mungu asingesema iwe nuru kama kusingekuwa na giza. Kila unaloliona duniani ambalo limebuniwa au kugunduliwa
Whatever you see in the world that is created or discovered, it is not only discovered.
halijagunduliwa tu. Mnisikilize vizuri, wote waliotengeneza magari, waliotengeneza ndege, waliotengeneza kamera hawaitwi waumbaji, wanaitwa wagunduzi.
Listen carefully. Every person that created vehicles, they created planes, they created cameras. They are not the creators. They are discoverers, inventors.
Haleluya, wanaitwa wagunduzi.
They are called inventors.
Okay. Haleluya, waliogundua.
They discovered.
Yes. Haleluya, waligundua.
They discovered.
Yes. Hizi speaker, kila kitu, majengo yote, hawa,
The speakers, everything, all the buildings, this,
kila kitu unachokiona, gari unayoiona, sio waumbaji, ni wagunduzi.
everything that you see, the cars you see, they're not the creators, they are discoverers.
No. Hebu sema ni wagunduzi.
They have discovered.
Mgunduzi ni mtu aina gani?
A person who discovers a person that they're not creators.
Sio muumbaji, ni mtu ambaye anagundua kwamba ukiunganisha hiki na hiki kinatokea hiki, ukiunganisha hiki na hiki kinazaliwa kitu fulani.
They're a person that they discover. When you connect this and this, this will happen. When you connect this and this, this will be produced.
Sema amen. Ukichimba utapata hiki, utaunganisha na hiki, utatengenezea kitu fulani.
When you dig, you find this. You connect with this. You create this thing.
Hii ina maana matatizo yote, matatizo unayoyaona hayakuwepo kabla ya majibu kuwepo.
This means all the problems you see, they were not before the results.
Yote tunaona duniani matatizo yote, hakuna tatizo
Every problem you see in the world, every problem, there is no problem
Mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV,
lilikuwepo toka mwanzo.
that was there.
Majibu yalikuwepo toka mwanzo, mafanikio yalikuwepo toka mwanzo, ushindi ulikuwepo.
kama nilivyokuambia leo nacheza miguu yote. Kama uko kwenye TV yako moja kwa moja tuko live kutoka kwenye viwanja vya Tanganyika Packers kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa.
Bwana aliweka ndani ya neno lake.
Nilikwambia ninacheza miguu miwili ama jeshi la mtu mmoja, na sasa yuko live kwenye ibada ambayo inaendelea mahali hapa. Hebu tuendelee kupata mahubiri haya mtumishi wa Mungu ili uweze kubarikiwa. Inawezekana asubuhi kama hii ya leo hujaenda kanisani. Nataka nikwambie kanisa lako ni a hub of hope, yani Chomoza. Tuendelee kupata neno hili ili liweze kutuimarisha kiroho vyetu,
Lile tatizo
For that problem,
kiroho chako, lakini pia iliendelee kuwa baraka
lisababishe yale majibu yaliyoweka
because the result that
katika maisha yako.
yainuke. Bible inasema acha adui aje
Moja kwa moja tuende tukajiunge na mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa.
let the enemy for the Lord to be lifted,
na Bwana ainuke. Kuinuka.
for the Lord to arise.
Yes. Sema amen. Bible inasema wakati adui anakuja kama maji, Roho wa Mungu atainua viwango,
As the enemy is advancing as water, the Spirit of God, and then lift up the levels,
the standard.
the standards.
Sema amen. Adui anapokuja kama mkondo wa maji,
When the enemy comes as a storm of water,
haleluya, kama maji, kama mto wa maji, Bible inasema hapo ndipo Roho Mtakatifu anainua viwango vyake.
as waters, as the rivers of water, the Bible says that is where the Holy Spirit will advance his standards.
Bible inasema Mungu huandaa meza mbele ya maadui zako.
The Bible says, God, you will prepare a table before your enemies.
Sema amen.
Kwa nini?
Why?
Kanuni hizo ziko wazi, ni kwamba Mungu alishaandaa mema yote, alishaandaa maisha yote, alishaandaa majibu yote, alafu amwambia adui, fanya unalofanya, na kila adui analolifanya linainua jibu la Mungu alilokuwa ameshaliweka.
Those principles, they are open. It is that God is prepared all the good. He has prepared all the life. He prepared all the answers. When he asked the enemy, do what you want to do. Whatever the enemy does, it produces a result of God that has prepared.
Nataka niongee na wewe leo mpaka uondoke hapa hauliogopi tatizo lolote.
I want to speak to you today. And you live here. You're not scared of any problem.
Hauliogopi tatizo lolote.
You're not scared of any problem.
Biblia inasema hapo mwanzo hakukuweko na giza, hakukuweko na giza, hakukuweko na magonjwa, kulikuweko na neno.
The Bible says, in the beginning, there was no darkness. There was no darkness. There was no sickness. There was the Word.
Yohana 1:1.
John.
Yohana 1:1.
So
Hapo mwanzo kulikuweko na neno,
hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa ni nani?
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu.
Wote sema alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Wote sema vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakuna chochote kilichowahi kufanyika.
Ndani yake.
Hebu wote sema pasipo neno hakikufanyika chochote kilichowahi kufanyika.
Without the Word, nothing was made that is made.
Sema tena. Sema tena. Sema tena.
Without him, nothing was made that is made.
Yaani hii ina maana gani?
What does this mean?
Ina maana gani?
What does this mean?
Kila unachokifesi, unachokutana nacho,
Whatever you face,
kiwe kigeni kwako au hujawahi kukipata, hata kama kikija leo, hakijawahi kuwepo kabla ya neno.
whether be new to you, whether you never seen that, even if it comes today, it has never to be before the word.
Ngoja niwape siri.
Let me give you a secret.
Mungu hawezi kumuinua Goliath wakati hajamweka Daudi.
God cannot lift up Goliath if there is no David.
Yes.
Ukiona Goliath anainuka usiogope.
When you see Goliath arise, God is not
Mungu hajachelewa.
Amen.
late.
Nasema Mungu hajachelewa.
God is not delayed. Amen.
Hello? Hello? Maana ya tatizo ulilonalo tayari majibu unayo ya ushindi katika jina la Yesu.
The problem you have, you have the results of victory.
Piga makofi kwa sababu ya hilo tatizo.
Clap your hands for your problem.
Na nataka uelewe siri.
I want you to understand this secret.
Ukianza kuelewa siri, kuanzia leo unapokomboa miguu yako kwa mafuta ya upako, na miguu yako italoa mafuta kuanzia nyayo mpaka mahali kiatu chako kinaishia.
When you understand the secret, from today as you deliver your feet, and your feet will be soaked in oil to where your shoe is.
Ni lazima utembee kwenye mafanikio.
You must walk in victory.
Hautaenda hivi, no matter kuna tatizo gani liko mbele yako, litakufanya uende hivi.
It doesn't matter what, it will take you higher.
Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako usipende hivi. Mwambie jirani yako usipende hivi, utapotea huko. Penda hivi, utafika juu. Ayayayayaya.
Amen.
Kuanzia leo utaanza kwenda hivi.
From today you start to live.
Kila Goliati utakuwa ni ngazi yako ya kupandia.
Every Goliath will be a stepping stone.
Kila tatizo litakuwa ni ngazi ya kufika juu.
Every problem will be a stepping You go up in the name of Jesus.
Na unaenda juu in Jesus name. Woo. Sema ya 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 ya. I love you. Acha nikupe siri na utatembea na ushindi.
Let me give you a secret. And you walk in victory.
Na kila mahali utatembea na mafanikio.
And you walk in prosperity everywhere.
Nuru yako itang'aa kila mahali.
Your light will shine everywhere.
Na mwezi ujao, hebu sema mwezi ujao.
And next month, and next month, and next
Sema tena.
Sema tena, tutakuwa tumefika level nzuri sana.
Next month, we'll be in a good level.
Naamini nilikuwa namsikia Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba sio muda mrefu hata shule zitafunguliwa zingine.
I was listening to the president, Mr. President, and said that
Kwa hiyo hata mikutano mikubwa itafunguliwa.
big crusades will be held.
Wangapi wanaamini?
How many of you believe?
Kwa hiyo nitaruhusu sasa kukanyaga mafuta kwa uhuru ule wa kukanyaga in Jesus.
We will step in the anointing oil in freedom.
Na kama ule hatujafanya, kuna mahesabu Mungu anatupa.
But other calculations God has given us, it will be done today.
Na kitakachofanyika leo kitakuwa ni sawa sawa na kukanyaga mafuta ya upako.
It will be as the same as stepping on the anointing oil.
Wangapi wanaamini?
How many of you believe?
Kuna vitu vinakuachia leo.
There are things that will leave today.
Na havitakuachia tu kwamba vimekuachia.
And not because they just leave it.
Vitakuacha umefika juu.
They will lift you up.
Vitakuacha umepandishwa.
They will lift you up like they lift
Vinapoachia maisha yako, wewe unaenda kama spring.
Hallelujah.
Adui, tatizo ni kama manati.
The enemy. The problem is like a sling.
Wangapi wanafahamu manati?
How many of you know what's a slingshot?
Manati. Manati au mshale.
A slingshot.
Hebu sema tatizo ni kama upinde.
The problem, it is more like an arrow.
Sema tena.
It's like
Sema mimi ni kama mshale. Unaona upinde?
you see the bow,
Sema amen. Hapo unaweka nini?
you put your arrow here.
Sema mshale.
You put your arrow.
Unakaa wapi?
It was sitting there.
Na tatizo mara zote linakuvuta nyuma, likifikiri linakumaliza, likifikiri linakumaliza.
And the problem, many times you pull you back, thinking it's going to finish you, thinking it's going to finish you.
Lakini mshale wowote ukiwa unavutwa nyuma, unaanza kupiga makofi.
But any arrow, as you pull it back, it will start to clap
Dakika chache zijazo hautakuwa hapo na tatizo tena, hautakuwa na upinde tena, utakuwa unaleta matokeo ndani ya mnyama fulani, ndani ya tatizo fulani, ndani ya chakula fulani, utakuwa unaleta matokeo.
In a few minutes to come, it will not be there. It will not be the bow. It will bring results inside of an animal, inside of a problem, inside of it will bring results.
Na mshale unapoachiliwa,
And as you release the arrow, hallelujah.
yes, inua mkono, sema watanipate pale waliponiacha.
You lift up your hands, they will not find me.
Sema adui yoyote hatanipata mahali amenivutia.
Any enemy will not find me where they left me.
Natangaza kuanzia leo upako huu, watakukuta unaleta matokeo mbaya, watakukuta katika level ambayo hawezi kukupata.
I declare from today, I see you bringing results. Find you in the level they cannot reach you.
Upinde huwa hauendi,
The bow does not go.
hata upambane vipi hauwezi kutoka, utaishia pale, lakini mshale utafika mahali.
However it is, it cannot move. It will stay there. But the arrow, it will reach somewhere.
Inua mkono, sema mimi ni mshale katika upinde.
Lift up your hand and say, I'm an arrow in every problem.
Sema kila tatizo ni upinde wa kunifikisha pale.
It is about to get me high.
Woo! Watu walipomuona Goliathi wakajua tumekwisha.
When people saw Goliath, they thought they were finished.
Daudi alipomuona Goliathi akajua nimepanda.
When David saw Goliath, he knew that I am going to be lifted.
Watu walipomuona Goliathi wakajua tumekwisha, tumemalizwa.
When people saw Goliath, they thought we're dead, we're finished.
Daudi alipomuona Goliathi akajua nimepandishwa napanda.
When David saw Goliath, he knew that I'd be lifted.
Unapoliona tatizo lako na unajua nini na unaona nini?
As you see your problem, what do you know? What do you see?
Tunatofautiana hapo.
We differ here.
Pigia mwanaume Yesu makofi.
Put your hands for the
Sema tunatofautiana hapo.
We differ there.
Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Radio mnauweka mko hewani wote. TV mko hewani. Media za social media wote wapokee upako.
Amen.
Ninaongea na watu saa hii kutoka ndani na nje ya hapa, na ndani na nje ya Tanzania.
I'm speaking from people inside and outside. And outside of Tanzania.
Arise and Shine TV iko hewani.
Arise and Shine TV is online.
Chomoza Clouds wako hewani.
Chomoza Clouds online.
Channel 10 wako saa 3:30 watakuwa hewani.
Channel 10 will be
Radio zote live ziko hewani.
the radios are 5 radios.
Radio 5 AM 24, IBM 195.1, Shine FM Kilimanjaro, IDFM Arusha, IBM FM Dodoma.
AM 24, ABM, 119, Shine FM, Kilimanjaro, IDFM Arusha, ABM FM Dodoma, everyone.
Kila mtu AM 24 wako hewani.
AM 24, they online.
Na haya yote maredio unaona na ma TV hayajazaliwa hivi tu.
And all the radios you see on TV, it was not Will not invade because see,
Unajua kila mtu anataka bulldozer, radio zote hizi zinafanya kazi.
all the radios are working.
Sema amen.
Amen.
Ukaona ni rahisi, ni vizuri sana.
You would think it is simple.
Sema amen.
It is good.
Sio rahisi lakini pia ni rahisi.
It is not easy, but it's easy as well.
Lakini kwa nini tumekuwa nazo?
But why do we have TV, radio, and all the programs that are going on?
TV, radio, vipindi vyote vinavyoendelea, kilichozaa yote hayo ni matatizo.
What has brought them? All these is a problem. Hallelujah.
Hujanielewa. Tulikuwa Sinza, tukaja Mwenge.
We were in Sinza and we came to Mwenge.
Kilichotoa Sinza kufika Mwenge ni tatizo.
What brought us to Mwenge? It was a problem.
Omba matatizo yaje.
Pray for problems to come.
Tatizo ni mshale.
Problem is an arrow.
Watu wanauliza wamefikaje Tanganyika Packers?
People will be asking, how did they get to Tanganyika?
Ni tatizo.
Because it was a problem.
Nipige makofi tatizo.
Clap your hands for the problems.
Kuna mshale na kuna upinde.
There's an arrow and there's a bow.
Upinde ulivutwa.
A bow was pulled.
Tanganyika Packers.
Tanganyika Papers. Hallelujah.
Mwenge. Wapi baba? Tazi ndio hatukukaa kabisa. Tatizo. Sema amen. Wapi? Na hapa napo.
Yes. Yes.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Clap your hands.
Sema kila tatizo litazaa faida.
Every problem will bring a profit.
Huwezi kufanikiwa ukikimbia tatizo.
You cannot prosper if you run away from the problem.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Say hallelujah.
Hallelujah.
Ninatangaza kila tatizo litazaa faida kwenye maisha.
I declare every problem will produce a profit.
Acha kulia.
Stop crying.
Acha kusikitika.
Stop being sad.
Acha kuinamisha kichwa.
Stop bowing your head.
Ni wakati wa kuliangalia tatizo uso kwa uso.
It is time to face your problem.
Bible
The Bible says,
inasema, Mungu akamwambia Joshua, hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
God told Joshua, there will not be no one that will stand before you all the rest of your days.
Hujanielewa. Bible inasema Joshua, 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 kuna kanuni za matatizo kuzaa faida.
The Bible says, Joshua, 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 there's a principle of problems to bring a profit.
Unaweza kama mtu wa Mungu, tatizo likakumaliza kwa sababu ya kutokujua kanuni.
You might be a child of God, and the problem will finish you because of not knowing the principles.
But God, Mungu akamwambia Joshua, kunazo kanuni na Musa alizielewa.
But God told Joshua, there are principles. And Musa understood.
Nataka uzielewe, maana Musa amekufa.
I want you to understand, because Musa died.
Usipozielewa mtaishia hapa, lakini ukizielewa Joshua utafika.
If you don't understand it, you will end here. But you understand, Joshua, you will get there.
Akasema number 1, mtumishi wangu amekufa.
And he said, number one, my servant
Number 1, Joshua, ni wewe utawapeleka watu wangu.
Joshua, you take these people.
Number 1, uwe hodari, uwe shujaa, uwe hodari.
Number one, be strong. Be strong.
Mtu hodari huwa hampi simba mgongo,
A person that is strong, it does not turn away from the lion.
halipi tatizo mgongo.
They don't turn their back from the problem.
Mtu hodari, kuwa hodari ni kuliface tatizo.
A very strong person. To be strong is to face the problem.
Kuwa hodari ni kulifuata tatizo.
To be strong is to come for the problem.
Kuwa hodari ni kulitazama tatizo na kuto kurudi nyuma na kulifuata.
Be strong is to face the problem and not turning back and to go and get it.
Leo unapopaka na unapogusa, unapoloanisha miguu yako na mafuta ya upako, miguu yako haitarudi nyuma tena.
Today, as you soak your feet, your hands in,
Amen.
Miguu yako haitageuka nyuma tena.
you will not turn back again.
Haya ninayoongea haitapita miezi miwili mitatu, wengi mtakuwa na ushuhuda mko juu.
What I am saying, it will not pass you. Many of you will have a testimony.
Hello. Hello. Kabla ya matatizo Mungu alishaumba majibu, na yale majibu ni mafanikio yako, ila yamefukiwa mahali na jembe la kuchimbia ili yatoke ni matatizo.
Before the problems, God has already released the results, and the results are your prosperity, but they're buried somewhere. And it's to bring them out are the problems.
Kwa mfano ndege,
For example, Sea.
Alizifukia kwenye milima na kwenye mawe.
They were all buried in stones and mountains.
Aliziumba, lakini zilikuwa zimetawanyika vipande vipande, akazifukia.
He created them, but they were all scattered, pieces by pieces, and he buried them.
Alafu anakuja mgunduzi, anagundua.
And then a discovery came and discovered.
Mungu anampa wazo.
God gave them a thought.
Ugunduzi ni wazo linalotoka kwa Mungu kwa ajili ya kitu fulani,
To discover is a thought that is coming from God in a way
kwa ajili ya kitu fulani.
for a particular thing.
Sema amen. Mtu tu anapewa. Watu katika Biblia kuna watu walipewa hiyo roho ya ugunduzi.
There were people who they were given the spirit of discovering as a person
Anasema ugunduzi ni mtu anaongea kwenye mawazo na anasikia sauti ya wazo inamwambia ukiunganisha hiki na hiki, ukipambana hiki na hiki, tatizo fulani linaisha.
that would speak in thoughts and would hear the sound of telling him, when you connect this and this, when you fight with this, this problem will be finished.
Kwa hiyo kila mtu anayegundua anagundua ili kusolve tatizo.
Every person that discovers, they discover how to solve a problem.
Kinachomsukuma kugundua kitu ni tatizo.
What pushes them to discover something is a problem.
Tatizo linapozidi kumminya mtu, ndivyo mtu anavyokuwa creative sana na anaweza akafanya mambo makubwa.
When a problem is squeezing someone, that is when a person becomes creative and they can do great things.
Wengi wenu hata hapa mlipo,
Many of you, even here as you're where you reached, you'll discover it was a problem what pushed to here.
pale ulipofika utagundua ni tatizo lilikusukuma mpaka umefika hapo. Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Hakuna sababu duniani kuliogopa tatizo.
There is no reason in the world to be afraid of the problem.
Tatizo halijakuja kukumaliza, limekuja kukusukuma, limekuja kukufanikisha, ila usipojua linakumaliza.
The problem did not come to finish you. It has come to push you. It has come to prosper you. But if you're not, it will finish you.
Ndio maana Mungu amenipa ufunuo mwezi mzima huu.
That is what God gave me a revelation this month.
Naongea juu ya tatizo kuzaa faida.
I'll speak about a problem giving you a profit.
Sema haleluya. Piga mara Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Nitaendelea hapo baadaye, lakini unisikilize, nirudi kwa Joshua.
I'll continue. Let me come back to Joshua.
Mungu akamwambia Joshua,
God said to Joshua, Joshua, there is no man.
Joshua, hakutakuwa na mtu. Kwanza uwe hodari na ushujaa mwingi.
Be strong and of good courage.
Sema amen.
And
Alafu nimewapa kila zitakapokanyaga nyayo zenu.
I have given everywhere you step.
Ndio maana leo nyayo zinahusika.
That is why
Ndio maana leo nyayo zinakombolewa.
you will be delivered.
Ndio maana nyayo leo zinafunguliwa kwa mafuta ya upako.
Your feet. Your feet will be delivered by the anointing oil.
Yoshua 1 kuanzia mstari wa 3.
Joshua 1 kuanzia mstari wa ngapi?
Wa 3.
Soma.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi,
Nyayo za miguu yenu. Hebu sema miguu yangu ina nguvu ya kumiliki, ina nguvu ya kumtawala adui, ina nguvu ya kupita juu ya adui.
My feet, it has power to possess. It has power to. Has power to.
kama nilivyomwapia Musa.
Kama nilivyomwambia Yesu, Musa.
Tangu jangwa hili.
Sasa akisema Musa, kipindi chetu tunasema Yesu.
Yes.
Please.
Endelea.
Tangu jangwa hili na mlima huu, Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti,
Ndio. Mpaka mto mkubwa wa Frati, nchi yote ya Wahiti, mpaka bahari kubwa ile,
tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
mpaka wenu. Endelea.
Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Rudia hapo tena.
Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Soma kwa Kiingereza hapo hapo hiyo point.
No man shall be able to
No man shall be able to stand before you.
stand before you all the days of your life.
Siku zote za maisha yako. Rudia tena kwa Kiingereza, alafu atarudia Kiswahili, atarudia Kiswahili cha kisasa. So,
No man shall be able to stand before you all days of your life.
sema tena.
No man shall be able to stand before you all the days of your life.
Soma Kiingereza hivyo hivyo na watu wafuate Kiingereza hivyo hivyo. Wote mfuate hivyo. Hata kama hujui.
Hallelujah.
Soma.
No man shall be able
No man shall be able
to stand before you
to stand before you all days of your life.
all days of your life.
Rudia tena waseme kumbe kinanoga sana. Rudia tena. Woo! Endelea.
No man shall be able
No man shall be able
to stand before you,
to stand before you.
Sema before me.
to stand before
Unajua unasema before you, unampa mwenzio. Sema amen. Woo! Soma tena.
To stand before me
Msikize jirani yako kama anaongea hivyo unavyo.
all the days of my life.
All the days of my life.
All the days of my life.
Days of my life.
Kiswahili nacho tufuate.
Hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu.
Rudia tena, warudie watu.
Hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu.
Siku zote.
Kiswahili cha kisasa.
Hakuna mtu atakayenishinda siku zote za maisha yangu.
Rudia kusoma kawaida vile vile soma.
Hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako.
Rudia tena.
Hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako.
Rudia tena, ingie ndani vizuri ya moyo.
Hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako.
Haya. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote.
No one will stand before you.
Hakuna tatizo litasimama mbele yako siku zote. Hakuna ugonjwa utasimama mbele yako siku zote.
No sickness.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nothing, nothing, nothing.
Ndio. Sema ya.
Yeah.
Hakuna atakayesimama kwako mbele yako.
No one will stand before you.
Ndio. Hakuna ugonjwa utasimama mbele yako.
No sickness will stand before you.
Hakuna tatizo litasimama mbele yako.
No problem shall stand before you.
Hakuna mchawi atasimama mbele yako.
No witch will stand before you.
Nataka muelewe hiyo lugha ya Mungu.
I want you to understand the language of the language.
Hiyo lugha inatoka kinywani mwa Mungu straight.
It is coming from the mouth of the Lord straight.
Njoo hapo. Ayaya. Biblia inasema atakayeweza kusimama hivi hakuna atakayeweza kusimama mbele yako, iwe ni ugonjwa, iwe ni tatizo, iwe ni shetani, iwe ni mchawi, hakuna, hakuna.
The Bible says, whoever that is, no one that will stand before you, whether it is sickness, whether it is a problem, whether it is devil, whether it is no one, no one.
Ila nyuma yako,
But behind you,
ila nyuma yako umekwisha.
but behind you,
Haya ya waambie watu watano, waambie usimpe adui mgongo, usimpe adui kisogo, usilipe tatizo mgongo, litakumaliza, litakumaliza.
tell do not, they will finish you. They will finish you.
Ndio maana unaona corona Tanzania haina nguvu, kwa sababu hatujaipa mgongo, tumeipa, tumeitazama kwamba hautasimama, hautasimama, hautasimama.
Why you hallelujah? You will not stand.
Knock down, ingieni ndani, mmeisha mpa mgongo,
You turn your back to you.
mmekwisha, mnaisha kabla hamjaisha, mnamalizwa kabla hamjamalizwa.
You're finished. You'll be finished before you. You'll be finished before you.
Nasema hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako, hakutakuwa na magonjwa atakayesimama mbele yako siku zote, siku zote, sio Jumamosi, sio Jumatano, sio Alhamisi, sio Ijumaa, sio Jumatatu, sio Jumapili, siku zote, masaa yote, majira yote, dakika.
There's no man that will, no sickness, all day, no Saturday, no Friday, no Thursday, no Friday, no Thursday, no Sunday. All day, all hours, all seasons. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Usijaribu kumpa mgongo Goliati, atakuchinja kama anavyosema.
Do not try to turn your back from Goliath. He will finish you.
Sema ya. Wewe nje kule na kamera, weka vizuri kamera yako. Watu wanataka kupona kule. Pigia Yesu makofi. Naongea na aliye nje. Tumia akili yako vizuri. Simpe adui kisogo.
Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Napokupa kamera manako itumie vizuri.
Hallelujah.
Napokupa redio manako itumie vizuri.
I give you the radio.
Napokupa kutangaza manake tangaza kama hautatangaza tena.
I give you Hallelujah.
Yes.
Unarudia makosa. I'm not joking. Sema amen. Niko serious kwenye kazi.
Yes.
Niko serious kwenye kazi.
I am serious.
Na ukitembea na mimi, kubali kutokumpa adui kisogo.
When you walk with me, accept not to turn your back.
Ukimpa kisogo utaumia, mimi naendelea.
When you give your back to the enemy,
I'm telling you, ukiamua kufanya kazi na bulldozer, we jina bulldozer,
when you decide to work with bulldozer, the name bulldozer,
kubali hata kama kuna mlima usiupe kisogo.
accept, even if there's a mountain, do not turn away from it.
Amen.
Tutapita tu, tutapita tu, tutapita tu.
We'll go through. We will go through. We will go through.
Woo! Sema ya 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 ya. Nataka ufanye mambo ambayo dunia itainama mbele yako.
I want you to do things that the world will bow to you.
Rudia kwa Kiingereza inanoga vizuri sana. No man,
No man shall be able
hakuna mtu atakuwa anaweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
to stand before you all days of your life.
Ukilala hata simama mbele yako, ukiamka hata simama mbele yako.
When you sleep, when you wake up,
Nyoshea mkono jirani yako aliyekulia, mwambie hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
no one will stand.
Mwambie hakuna tatizo, hakuna ugonjwa.
No problem, no sickness.
Mwambie tatizo kuliweza, liweke mbele yako.
The problem to overcome, put it in front of you.
Usilipe kisogo.
Do not turn away from it.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Bwana amesema mbele yako, sio nyuma yako.
The Lord has said before you, not behind you.
Maana yake ukifuata kanuni halitaweza kusimama.
It means when you follow principle, it will not stand.
Ndio maana wale wanaodaiwa madeni mara zote nawapaga kanuni hii, usiogope madeni hata kama yapo.
That is why with your debt, all times I give you this principle. Do not be afraid of debt.
Sema amen.
Amen.
Sina maana ukope kope,
I do not mean that you go and borrow.
nina maana wewe ambaye tayari umetumbukia kwenye shimo la madeni, acha kuliogopa, anza kuyaface.
I mean, if you're in the pit, stop being afraid. Start to face it.
Sema amen, kwamba nitayamaliza, siwezi kuwa na pressure, siwezi kukosa usingizi.
That I will finish it. I will not be pressure. I will not.
Ukikosa usingizi wewe kwa ajili ya madeni, madeni yanalala kwenye godoro lako.
When you lack sleep because of debt, debt will sleep on your mattress.
Ukikosa usingizi kwa ajili ya tatizo, tatizo linalala kwenye godoro lako.
When you lack sleep because of a problem, the problem will sleep on your mattress.
Naomba mtu anayehusika na kamera kule nyuma, kama hawezi kazi, apewe mtu mwingine kule nyuma. Nyuma anayehusika na watu wa nje. Ninaona hapo. Sema amen. Unarudia kosa, ikirudiwa tena nitatoa sauti ya kukutimua hapo. We are serious. Kuna watu wanapona Japani saizi. Kuna watu wanaponywa China.
The people that have been healed in China, the people that have been healed in Canada, the people that have been healed in Mozambique.
Kuna watu wanaponywa Canada saizi. Kuna watu wanaponywa Msumbiji saizi. Niliwaambia pale Msumbiji saizi wameshindwa, wengine wanashindwa kuja kwa sababu mipaka imefungwa, lakini hawaji huku, lakini tuko nao kwenye ibada.
I told you, in Mozambique, they cannot come, but they are in the service.
Msumbiji wamejenga ukumbi ambao ni mkubwa wa manyasi juu majani.
Mozambique, they have a wall that they made up of grass.
Sema amen.
Amen.
Watu zaidi ya 500 wamekaa, wanasikiliza, wanapona, wanapata watoto huko huko.
More than 500 people. They are receiving where they are.
Yes.
Siku moja watu wataenda pale Msumbiji wachukue live tukiwa hapa, walete na ukumbi wa Msumbiji live hapa.
One day people go to Mozambique and they take and bring it here.
Amen. Yes, Ambassador.
Juzi wametuma ujumbe, watu wanataka mafuta upako, hata kama hawajakuja kuwachukulia, lakini wanataka yatumwe.
The other day they sent a message. They need anointing oil. They want it To be sent.
Sema amen. Yatumwe. Maelfu ya watu katika mataifa mbalimbali wanaponywa.
Thousands of people in different nations are being healed.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah. Say it again.
Hallelujah.
Nyinyi watu wa Msumbiji, pokeeni upako hapo hapo mlipo in Jesus name.
People in Mozambique, receive the anointing where you are.
Pokea upako hapo mlipo in Jesus name.
Receive the anointing.
Watu wa Canada, pokea upako pale ulipo.
Canada, receive the anointing.
German, pokea upako.
Germany, receive.
Congo, pokea upako.
Congo, receive the anointing.
Australia, pokea upako.
Australia, receive the anointing.
France, Ufaransa, pokea upako.
And France, receive the anointing.
India, pokea upako.
India, receive the anointing.
Na kokote mnakotaka pokea upako.
Wherever that you want, receive the anointing.
Mwaka huu tutafanya mikutano mikubwa kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa kwa watu na watu wengi kumjua Mwokozi Yesu kuliko tulivyowahi kufanya
This year, we do great crusades for healing and deliverance, and many people to know Christ more than we ever done before,
ndani na nje ya nchi hii.
inside and outside of the country.
Na hii corona imekwisha, itaisha kabisa kila eneo, kila taifa corona haitaendelea kutamka, lazima ife.
And when it is finished, every corona will it has to die.
Pigia Yesu makofi. Goliati walimpa kisogo, aliwatesa kwa siku ngapi?
Goliath, they turned away from him, and he afflicted for 40 days.
40. Asubuhi na jioni na watukana.
Night and day insulted them.
Akaja kijana mdogo tu, hajasoma kama wao wa Israeli, hajasomea jeshi kama majeshi, ni mchunga kondoo, ni mchunga kondoo.
And a young man appeared. He's never gone to school. He's never learned about the army. He's only a shepherd. He's a shepherd.
Wengine unajipima, labda hujaokoka muda mrefu, unajipima labda hujui kuomba kama wengine, unajipima labda una ufahamu wa kiroho kama wengine.
Some of measure. You've been you measure yourself. Maybe you cannot pray. You measure yourself. Maybe you don't have the understanding.
Nasema hivyo hivyo ulivyo, usilipe tatizo kisogo, tatizo litakwisha.
As you are, do not turn away from and the problem will finish.
Sema amen. Wakati Daudi amefika, sasa wengi walipomwona wakamkimbia Goliati.
As David appeared, many were running away.
Daudi akasema, huyu ni nani hata mtukane Mungu aliyetukane majeshi ya Mungu aliye hai na kuleta aibu katika Israeli?
David said, who is this to insult the armies of the living and to bring shame in it?
Mimi nitampiga,
I will fight him.
na sio tu nitampiga, ninamfuata.
Not only I'll fight him, I'm going for him.
Alichukua hatua ya kumfuata.
And he took a step.
Goliati alipokuwa anakuja, Daudi ndio akamkimbilia zaidi.
As Goliath was coming, and David was running towards him.
Muulize yako, unaweza kulikimbilia tatizo wewe?
Ask your neighbor, can you run to a problem?
Muulize tena,
Ask him again.
mnong'oneze, mwambie unaweza kukimbilia tatizo.
And you run towards your problem.
Mwambie tatizo lako lina hela zako.
It has your money.
Ndio maana wengine wakati wanasema ile nchi tuliyopewa na Bwana ni nchi ya maajabu, watu wanakula wanaliwa na nchi, majitu yamekaa mle.
The land that was given is amazing land. People devour. They're giants.
Kalebu akasema, akawatuliza watu akawaambia, na tupande mara tukimbilie kule, twaweza kushinda bila shaka, na Bwana ametupa urithi.
Caleb said, and he said, let us go, run to them. We might win it now. And the Lord will give us an inheritance.
Ninao watu hapa leo wataanza kuyakimbilia matatizo,
Our people here today, they start to run towards the problem, not to run away.
sio kuyakimbia. Si limekuja, si limeonekana, why?
It has come. It has been seen.
Kwa nini unaliogopa?
Why are you afraid?
Anza kulifuata.
Go towards it.
Kuinama kusaidii, kuhuzunika kusaidii, kuinuka na kusema nitashinda, nitafanikiwa, nitastawi.
To bow does not help. To be sudden does not. To arise and say, I will win, I will prosper, I will succeed.
Siku moja kulikuwa na ukame katika dunia yote.
One day there was hunger all over the world.
Isaka alikuwepo naye, nchi nzima hakuna mvua.
And Isaac was the whole the Lord said, during this, it is time to plant your seed, plant your trees,
Bwana akamwambia, wakati huu wa tatizo la mvua ndio wakati wa utajiri wako Isaka. Panda mbegu, panda mahindi, panda mimea. Akapanda wakati wa ukame, watu wanashindwa, yeye akaweka visima, akalima.
and he planted during the people can, but he put the wells, and the Bible says, out of
Biblia inasema alivuna katika kila kipimo. Yaani kama alipanda debe moja akapata debe 100.
every he had a great harvest.
Umewahi kuona biashara hiyo wewe?
Have you seen such a business?
Hiyo biashara ingekuwepo hata kokote watu wangeikimbilia wote. Ya Unachukua kitu kwa shilingi 1 unauza shilingi 100, 100% faida.
You take something for shilling and you sell it for 100% profit.
Sema amen.
Amen.
Unachukua mtaji wa milioni 1, ndani ya miezi 3 una milioni 100.
You take the after 3 months, you have 100 million.
Sema amen.
Amen.
Hiyo biashara kila mtu ataitaka.
That business, everyone would desire it.
Sema kila mtu ataitaka.
Everyone would want it.
Sema tena. Sema kwa sauti. Akapanda kipimo kimoja, akavuna vipimo 100 katika kipimo kimoja.
And he planted one and he harvested 100 folds in the dry season.
Wakati wa ukame, watu wanalia njaa, watu wanasema huwezi kupanda, watu wanasema hili ni tatizo.
People are crying. People are
Akaliona tatizo lina faida, hili lina hela.
and he saw a problem, it has my profit.
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12.
Ndio.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Ndio. 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Akambariki. Wakati huo anapanda ni wakati dunia nzima ina njaa, maji hakuna, yeye akapanda.
As he was planting, the whole world was in, there was no water, but he planted.
Huwezi kupata ufunuo wa kufanikiwa ndani ya tatizo ikiwa umelipa tatizo kisogo chako.
You cannot get a revelation, prosperity out of your problem, if you're turning away from your problem.
Kwa nini? Biblia inasema Daudi alipotoka kwa Sauli kumfuata Goliath, sema amen.
Bible says David, when he was from Saul to get to Goliath. Amen.
Anafika kumfuata Goliath.
As he was reaching to Goliath, everyone said Goliath.
Hebu wote sema Goliath. Sema kwa sauti.
Haya, mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, huyo ni Bulldozer Mtume Mwamposa ambaye bado anaendelea kufundisha hapa kutoka kwenye hivi viwanja vya Tanganyika Packers.
Sema kwa sauti. Anamfuata nani? Sasa akashuka kwenye kijito. Akashuka kwenye kijito. Akashuka kwenye kijito.
Sina budi kusema kwamba asante kwa kuendelea kujifunza kwake, lakini asante kwa kufuatia neno hili ambalo naamini litakuwa ni baraka kwako kwenye maisha yako.
Akaokota mawe mama. Asingemfuata Goliathi, angeokota jiwe lolote, angeliona jiwe lolote.
Tunarudi studio, alafu kumbuka inapofika saa 3:05 moja kwa moja tunakuwa tunajiunga na mtumishi wa Mungu, tunakuwa tunajiunga na
Huwezi kuona ufunuo wa kulishinda tatizo mpaka
Cannot see a revelation
dokta, tunakuwa tunajiunga na mwanasaikolojia, mwanatheolojia Dr.
umelifuata tatizo.
Elie. Endelea kutazama Chomoza Clouds TV. Mimi naitwa James Tem kutokea hapa Tanganyika Packers.
Sema amen.
Punde tu tutajiunga na Dr.
Lifuate, liamke kila asubuhi,
Elie.
Wake up every morning.
liambie uniwezi, nitakumaliza.
Tell your problem, you cannot handle me, I'll finish you.
Sema amen. Liambie leo hii